Nilipata wazo la kuja kufanya uwekezaji wa kilimo cha alizeti ndani ya mkoa wa Mara, ikiwa ni eneo ambalo halikuwahi kuwa na historia ya kilimo cha alizeti. Lakini kwa nini niliona nije mkoa wa Mara na kwa nini wazo hili nilituma kuja mkoa wa Mara? Ni kwa sababu niliamini kwamba malighafi zinapatikana kijijini na maendeleo makubwa na mapinduzi ya viwanda yanafanyika vijijini. Kuna historia moja nilisoma ya mtu mmoja kule Ulaya. Yeye alikuwa tu na mashine moja ya kudalizi nguo na kushona nguo, lakini kutokana na lile wazo akawa anatengeneza nguo. Baada ya kutengeneza zile nguo anasafirisha kupeleka mjini, na hasa alikuwa anasambaza sana China, na nguo zile zilikuwa zimeandikwa made in Uturuki. Sasa watu wakapenda sana zile nguo, lakini walivyofuatiliwa anatengenezea wapi hizo nguo au kiwanda chake kina ukubwa gani, ilionekana ana mashine ndogo na kajengo tu kadogo, lakini kalitengeneza maajabu na kuleta mapinduzi ya viwanda. Kwa misingi hiyo, na mimi kwa wazo ile nikasema acha niende kijijini ambako ni rahisi kuwashawishi wakulima kwa sababu mashamba yapo ili waweze kulima. Na kweli wazo hilo nilipofika mkoa wa Mara nikaanza kampeni rasmi za kilimo cha alizeti mnamo tarehe 21 mwezi wa 9 2019. Wazo hili lilifanikiwa kwa 100%, kwani wakulima walijitokeza na kuanza kulima alizeti. Lakini ilipofika 2020 wakulima walianza kuuliza maswali, mara baada ya kulima alizeti tutauza wapi? Nikaambia natengeneza uhakika wa soko kwa kujenga kiwanda, na nikaanza pia harakati za kuweza kujenga kiwanda hiki ambacho mmekiona leo. Kwa hiyo baada ya ujenzi huo, ilivyofika tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2021, kiwanda hiki kilizinduliwa rasmi na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Kitaifa. Kwa hiyo kiwanda hiki kaanza kufanya kazi na mpaka sasa kinaendelea kufanya kazi. Pamoja na hayo, uwepo wa kiwanda hiki umetengeneza fursa za ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania, lakini si tu fursa za ajira, lakini kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ikumbukwe kwamba wakulima wanapolima, wanapokuja kuuza kiwandani, tayari wanapata fedha ambazo zinawasaidia kujikimu kwenye maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo basi tumeongeza wigo mpana kwa ndugu zetu wa Mara au wakulima wa Mara kuweza kuongeza pato lao kupitia kiwanda hiki kwa kulima na kuweza kupata soko la uhakika wa kuuza ghafi zao mahala hapa.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Happiness William Masunga, ni manager katika taasisi ya Nyihita Sunflower Cooking Oil Production inayopatikana katika kijiji cha Nyanchabakenye, kata ya Kisumwa, wilaya ya Rorya, ndani ya mkoa wa Mara. Kwanza kabisa ninawashukuru kwa ajili ya kutembelea na kujifunza mambo mbalimbali ndani ya kiwanda cha Nyihita Sunflower. Kiwanda hiki kilianzishwa mnamo mwaka 2019 tarehe 21 kama sehemu ya uhamasishaji wa zao la alizeti ndani ya mkoa wa Mara. Lakini baada ya wakulima kuhamasika, walihitaji sehemu ya kuuza zao la alizeti, ambapo ilipelekea kuanzishwa kwa kiwanda hiki ambapo ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2021 ndio kilizinduliwa rasmi kama sehemu au kiwanda kinachotambulika na serikali na kinachangia au kinaajiri watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Na kiwanda hiki kina uwezo wa kuchakata kwa siku moja ni tani 24.